Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa ambaye ni mfuatiliaji mzuri wa taarifa za kimahakama nchini Tanzania, utafahamu kwamba kuna kesi ambayo inawahusisha viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Mbowe na wabunge wengine kadhaa. Pia yuko Dr. Vincent Mashinji ambaye ni katibu mkuu wa Chadema. Sasa kesi hiyo imekuwa ikiendelea kwa siku tofauti mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam, ambapo leo hii mkuu wa upelelezi wilaya ya kipolisi Mbagala Dar es Salaam nchini Tanzania anaitwa Bernard Nyambari, umri wake ni miaka 42. Yeye ameendelea kutoa ushahidi wake na ameieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jinsi alivyoweza kuchunguza na kubaini sababu za viongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania cha Chadema kufanya maandamano kutoka viwanja vya Buibui katika eneo la Mkwajuni. Mwenyekiti wa Chadema Mbowe, yeye na viongozi wanane wa chama hicho itakumbukwa wanakabiliwa na kesi ya jinai namba 112 mkwaju 2018 yenye mashtaka 13 yakiwemo ya uchochezi. Nyambari ambaye ni shahidi wa 8 katika kesi ya uchunguzi inayowakabili viongozi hao ameeleza hayo wakati akitoa ushahidi wake mahakamani hapo. Shahidi huyo ambaye ni mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi ametoa ushahidi mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba, akiongozwa kutoa ushahidi wake na wakili wa serikali mkuu Dr. Zainabu Mango. Shahidi huyo amedai Februari 16 mwaka 2018 majira ya jioni alipigiwa simu na mkuu wa upelelezi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni SSP Kungu Marugu eneo la barabara ya Kawawa ambako kulikuwa na maandamano. Nilienda eneo hilo kama sehemu ya kufanya upelelezi kujua watu walikuwa wanafanya maandamano ni kina nani, anadai shahidi huyo. Amedai alipofika katika eneo la barabara ya Kawawa alikutana na kundi kubwa la watu wakiwa wameandamana kuelekea barabara ya Mkwajuni katika kituo cha polisi, katika kituo cha mabasi cha mwendo kasi. Nikiwa eneo hilo kama mpelelezi nilikuta viongozi kadhaa wa jeshi la polisi wakiongozwa na SSP Gerard Ngichi, na tayari eneo hilo kulikuwa kumeshaanza kupigwa mabomu ya machozi hewani. Hata hivyo, shahidi huyo alihojiwa na wakili wa utetezi Peter Kibatala na baadhi ya mahojiano yao yalikuwa yapatashika. Hali kadhalika idadi kubwa ya mashahidi wa upande wa jamhuri kwenye kesi ya uchochezi namba 112/2018 inayokabili viongozi hao wa Chadema imeibua mjadala. Mbowe ambaye ni mshtakiwa namba 1 kwenye kesi hiyo pia ni mwenyekiti wa Chadema Taifa alilazimika kusimama na kuomba mahakama iamuru upande wa jamhuri kutaja idadi ya shahidi wake. Ni baada ya upande wa jamhuri ulioongozwa na wakili wa serikali mkuu Faraji Nchimbi kuiomba mahakama hiyo iahirishe usikilizwaji wa shauri hilo kutokana na shahidi namba 8 wa jamhuri kupata udhuru kutokana na majukumu ya kazi. Kwenye kesi hiyo washtakiwa ni Mbowe mwenyewe, Vincent Mashinji katibu mkuu wa Chadema, John Mnyika na naibu katibu mkuu bara, Salum Mwalimu naibu katibu mkuu Zanzibar na Halima Mdee mbunge wa Kawe. Wengine ni Peter Msigwa mbunge wa Iringa mjini, John Heche mbunge wa Tarime vijijini, Esther Bulaya mbunge wa Bunda mjini na Esther Matiko mbunge wa Tarime mjini. Mbowe ametoa ombi hilo ambapo wakili Nchimbi mbele ya hakimu mkuu Thomas Simba ameeleza mahakama hiyo kwamba shahidi huyo ambaye ni mrakibu msaidizi wa polisi Bernard Nyambari, mkuu wa upelelezi wilaya ya kipolisi Mbagala, wakati akitoa wito wa mahakama hiyo kuja kutoa ushahidi alikuwa ana operation ya kipolisi. Baada ya wakili Nchimbi kutoa ombi hilo, Mbowe alisimama na kuiomba mahakama hiyo iamuru upande wa jamhuri kutaja idadi ya mashahidi wake. Baada ya ombi hilo, wakili Nchimbi alieleza mahakama kuwa sheria haielezi kama kuna ulazima wa idadi kamili ya mashahidi kutajwa mahakamani na kwamba wataendelea kuleta mashahidi kadri ambavyo mahakama itakaporuhusu. Awali Peter Msigwa mbunge wa Iringa mjini kupitia Chadema ni miongoni mwa washtakiwa waliolalamika hatua ya kesi hiyo kuahirishwa akidai kwamba hawatendewi haki. Naye John Heche mbunge wa Tarime mjini yeye amedai kwamba kitendo cha kesi hiyo kuahirishwa kinalenga kuwaokomoa au kwa akisema wanatumia fedha nyingi kwa ajili ya kulipa gharama za malazi. Kama binadamu hapa sina makazi, ni gharama Kukaa hapa tunakuwa kama wafungwa nje ya muda, inakuwa kama tunakomoana hivi, anasema Heche. Hakimu Simba amesema utaratibu wa mahakama hiyo unaelekeza kesi kumalizika kwa wakati na kusisitiza upande wa jamhuri kuleta mashahidi ili kesi hiyo iishe na kuondoa malalamiko. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Simba aliahirisha kesi hiyo mpaka tarehe ya leo ambapo mahakama iliendelea kusikiliza. ASP Nyambari mbele ya Hakimu Simba akiongozwa na wakili wa serikali mkuu Dr. Zainabu Mango kutoa ushahidi wake baada ya shahidi namba 7 kumaliza kutoa ushahidi wake. Hata hivyo, upande wa jamhuri ulimaliza kuwasilisha ushahidi wa ushahidi namba 7 uliotolewa na Victoria Wahenge, afisa uchaguzi katika manispaa ya Kinondoni. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.